Achilia mbali hilo, pia tutaangalia mchango wa diaspora katika sera ya uchumi na hasa uchumi, diplomasia ya uchumi. Na hii leo tumepata bahati kubwa ya kuwepo naye Katibu Mkuu wa Baraza la Diaspora Tanzania, Adolf Makaya. Karibu sana Adolf Makaya.
Asante sana.
Nashukuru sana tumekuwa tukiwasiliana na wewe katika mitandao ya kijamii na ukionekana katika kipindi chetu katika kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo karibu sana hii leo tukiwa mbashara kabisa.
Asante sana.
Na tuelekee sasa katika anwani yetu ya pili, na hii sasa ndo ya diaspora. Tanzania wenzetu nyinyi ndio mnaishi nje huko, tunawaangalia ni kwa namna gani sasa mnashiriki katika shughuli za kusukuma mbele gurudumu la maendeleo la nchi yetu, na hapa sasa tumerudi Tanzania.
Yeah. Kwa asilimia kubwa sisi kama Watanzania tumekuwa tunazungumzia diaspora wenyewe sasa, maana kuna section mbili ambapo kuna kutafuta wawekezaji.
Naam. Na labda kidogo nimeenda swala la pili kabla ya kwanza, sasa utanisamehe kidogo Adolf. Watanzania wengi inawezekana hata hii dhana ya diaspora wasielewe vizuri.
Ndio.
Diaspora ni nani, na labda utupitishe hapa alafu uende kwenye swali langu sasa.
Asante sana.
Naam.
Diaspora kwa sisi ambao kwa definition ambayo tumeileta serikalini na serikalini wanayoitumia kwetu sisi ni Mtanzania, ni mtu mwenye asili ya Tanzania, yani awe ana asili au nasaba ya Tanzania, anayeishi nje ya Tanzania, sehemu yoyote nje ya Tanzania zaidi ya miezi 6.
Aha.
Awe amechukua uraia wa nchi nyingine au hajachukua uraia wa nchi nyingine, lakini asili yake yeye ni Tanzania, basi huyo anakuwa categorized kama ni diaspora wa Tanzania.
Aha. Sawa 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 sawa. Naam. Sasa ile swali langu sasa ni kwa namna gani sasa ndo mnaingia katika shughuli hizi sasa?
Kwa sasa kwa asilimia kubwa diaspora wengi wamewekeza. Kwa mfano hapa nitakapotoka pia kuna diaspora mwenzetu ambaye yuko kutoka Norway ambaye yeye tayari ana hoteli yake hapa iko inaitwa Pweza Beach Resort.
Naam.
Anaenda kuifungua na amenialika kushiriki kwenye ufunguzi.
Aha.
Kwa hiyo sisi kama diaspora wenyewe tumekuwa tukiwekeza katika hii level ya diaspora mmoja mmoja, ambapo unakuta mwingine ana miradi yake katika ujenzi, katika kusomesha ndugu zetu, katika sehemu mbalimbali, lakini wako wengi ambao sasa hivi wameenda mbali kufikia hata kuingia kwenye miradi ya barabara. Kwa sababu hivi juzi juzi tulikuwa tuna mwenzetu kutoka Canada ambaye ameshatengeneza, ameleta mfumo mpya wa haraka wa kutengeneza barabara za lami imara, na amefanya nadhani Tabora kama nakumbuka vizuri, amefanya demonstration yake kutoka Canada. Kwa hiyo bado Watanzania wengi ninaweza kusema kwamba tunarudisha kile tunachokipata kule, kwa kuwa tunajisikia bado tuko ugenini hata tukae miaka mingapi.
Naam.
Kwa hiyo unakuta lazima huku ujenge nyumbani, kwa hiyo unasaidia viwanda na sehemu nyingine. Kwa hiyo in general bado tunarudisha mapato mengi sana nyumbani.
Aha, sawa sawa. Gula diaspora wanaweza wakatumika vipi katika maana tunaona Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza sana swala zima la uwekezaji kwamba tuwekeze, tuwekeze, tuwekeze. Na mtu ukisema mwekezaji na kuja dhana ya mtu kutoka nje, bila shaka watu wengi wamepata hiyo dhana. Lakini diaspora pia tunaweza wakatumika vipi katika hii dhana ambayo Rais ameamua kuitilia maanani kabisa watu kuja kuwekeza Tanzania?
Ukitazama kwenye diaspora kwa sasa wanaweza kutumika katika namna mbili, kwamba kwa wale ambao wana uraia wa Tanzania, unajua nikichukua mifano nchi za wenzetu, nchi zingine watu wanavyokuwa nje huwa wanatazama kwamba kuna fursa gani anaweza kuileta nyumbani. Sasa mwamko kidogo wa Watanzania wenzetu ambao wanaishi nje katika swala zima la kutazama fursa ambazo ziko nyumbani na namna gani wao wanaweza kuvutia wawekezaji na kuwa sehemu ya uwekezaji limekuwa na changamoto, ingawaje hapa katibu ametoa baadhi ya mifano, lakini ukilinganisha na idadi ya Watanzania ambao wanaishi nje na namna uwekezaji wao ni jambo ambalo halitii moyo sana nikitazama hivyo.
No. Nje. Uwiano labda uendani.
Hakuna uwiano. Na ukitazamia, kwa sababu tukiongea kwa uwazi kwamba hata serikali inavyosema kwamba sera yake ni diplomasia ya uchumi, haimaanishi ya kwamba serikali itaenda kuleta mwekezaji washauriano waweze kuwekeza. Hata ile ambayo wanaita public private partnership, si katika dhana hiyo ya kwamba watawekeza kwenye kila kitu. Tafsiri yake inakuwa ya kwamba zinakuwepo balozi na ofisi za kiserikali ambazo zinaweza kusaidia Watanzania wakapata fursa za kiuchumi nyumbani, ama kutumia wawekezaji wale wakashirikiana na Watanzania. Sasa kwa namna gani wao wamekuwa wakifanya, kidogo kumekuwa na changamoto. Lakini namna ya pili ambayo tunaweza tukawatumia, kwa sababu uwepo wa Watanzania ambao wana vinasaba vya nje, wanaweza kutumika kuleta hata ujuzi ambao wameweza kupata nje, kwa sababu mfano mzuri unaweza kutazama nchi ya Rwanda. Rwanda wao wametumia fursa hii vizuri sana, wakati Wanaanza kujijenga, waliangalia wa Rwanda ambao wako nje, ambao wana uzoefu na elimu ya kipekee ambayo inaweza kuchangia Rwanda, wakaleta na wameweza kuleta mabadiliko makubwa. Lakini kwa hawa kwetu kidogo ukitazama, ukimtoa mkurugenzi wa TPDC ni wa kuhesabu sana. Umeona sasa kwa namna gani, ndio maana nasema hata katibu pia achukue kama changamoto. Lazima tuwe na ile kwamba sawa, hata kama umekwenda umepata mwenyewe, lakini kuna swala la nyumbani na namna ukiweza kuwa na hiyo fikra na huo mtazamo wa kuona kwamba huku kuna fursa fulani inapatikana, basi nyumbani tunaweza kwenda kuitumia, linaweza likawa jambo zuri.
Naam. Unarudisha nini huku nyumbani?
Kwa sababu hata nikupa mfano, wakati tunaanzisha mradi wa mabasi yaendayo kasi, diaspora walikuwa wanaishi nje huko, tayari mifumo ilishakuwepo siku nyingi sana, na hata wakati serikali inasema kwamba watu wanaweza wakawa sehemu ya umiliki, ukitazama mwamko ama ukijaribu kwenye ule mradi kuhesabu, unaweza kukuta ni kama hakuna katika hao, lakini ukitazama fursa ambazo ungeweza kuzipata nje ziko, kwa sababu inategemea na nchi wanazoishi, kwa sababu kule hata kuna makampuni makubwa ambayo yanaendesha ile mifumo ambayo kwa uzoefu wao na wangeweza kuja kushauri serikali yao, yawezekana baadhi ya mapendekezo yangeweza kukubalika na yangesaidia.
Naam.
Yani badala ya kuwa kwamba kila wakati serikali itazame tukope wapi tuweze kutatua hivi, wao wanaweza kutazama na kwamba hapa kuna fursa fulani. Kama vile kuna wakati sasa, sijui ilikuwa ni dhana tu ya kutamka, walisema wanaangalia kuhakikisha kwamba Zanzibar na bara inaunganishwa katika kuspeed up uchumi, namna gani wanaweza kutengeneza daraja.
Naam.
Lakini ukitazama ule mradi tulisikia wakiongea pita, nadhani mwaka umeshaisha sasa.
Yeah.
Kwa namna gani sasa hao wengine kama wataalamu wa ujenzi wanajaribu kuchochea kutafuta mitaji, kidogo kumekuwa na changamoto. Kwa hiyo mimi ningependa tuwape hilo, ingawaje vile vile katika namna bora ya kuweza kuwatumia wa diaspora pia, kuna baadhi ya sheria zetu nadhani tunaweza tukafikiria namna bora ya kuzifanyia marekebisho, hasa sheria ya umiliki wa ardhi, na hasa tunaweza tukatoa vipaumbele, kwa sababu si lazima tukatoa exclusive right kwenye kila ardhi inayomilikiwa. Lakini kwa mfano kama mtu anataka kumiliki ardhi kwa ajili ya kuweka majengo ambayo anaweza kufanya biashara, sidhani kama mtu anaweza kuhamisha jengo. Kwa hiyo tunaweza tukaweka kwamba kama itakuwa na vinasaba vya Tanzania, basi sheria inaweza ikatoa ya kwamba unaweza ukamilikishwa kipande cha ardhi kwa ajili ya kuwekeza kwenye estate ama kwenye vitu ambavyo tunaamini haviwezi kuhamishika, lakini vinaweza vikachochea mzunguko wa kiuchumi.
Aha.
Kwa sababu mojawapo ya mambo ambayo yamekuwa yakilalamika ni hayo kwamba wao pia wanakuwa hesabiwa kama wageni, na hasa kwa sababu hatuna sheria ya kuruhusu raia pacha.
Aha.
Lakini kwa wakati uliopo nadhani tunaweza tukafanya baadhi ya mabadiliko madogo madogo ili kuhakikisha basi na wao wanarudi nyumbani, kwa sababu badala tu ya kuwa kwamba unasifika nje wewe ni Mtanzania, una nafasi kubwa, hakuna kitu unacholeta nyumbani kwa sababu tu huna hati ya kusafiria nyumbani, basi tunaweza tukaangalia namna gani ya kufanya.
Mambo yanaenda vizuri.
Kwa hiyo naamini katika namna hiyo inaweza kuchochea, na hasa hizi changamoto ambazo zinaweza zikatatuliwa.
Sawa sawa.
Unajua ni fedhea wakati fulani anakuja Mwafrika mwingine anakuja kuwekeza kwenye teknolojia ambayo unakuta diaspora angeweza kuja kuwekeza na ambayo sasa ingeongeza na ingewekeza kwenye uchumi wa kwetu, kwa sababu siku zote akija mtu mwingine akiwekeza, maanake kila anachokipata kinakwenda kujenga uchumi wa kwao.
Wataalamu hapo. Sawa sawa.
Sasa kwa nini tufanye vile wakati kuna diaspora kama katibu yupo na ana watu wake? Ni lazima ajaribu kutafuta na hata wanaweza kuwa na kanzi data ama database ya kuonyesha kwamba wa diaspora wako wapi, wana nini na nani ana nini na fursa gani inaweza kuja.
Na wanafanya nini? Sawa. Aha, sawa. Labda katibu, naona Goodluck ameibua naweza nikasema pointi nzuri, na pengine unaweza ukaitolea ufafanuzi nini changamoto labda ambazo zipo pengine, ama kama ni kweli ama sio kweli, lakini kama ni kweli basi changamoto ni wapi zipo, hatuwaoni sana kama mlivyo wengi huko nje ya nchi.
Ndio. Yeah. Sasa amezungumzia swala zuri sana na mimi nimefurahi amelizungumzia kwa sababu tatizo kubwa ambalo watu hawalielewi kwamba Watanzania wengi kwa sababu kuna grupu ili niwe wazi kwamba waliokwenda nje, kwa sababu Tanzania haijawahi kuwa na machafuko kabisa.
Naam. Ndio kabisa.
Kwa hiyo walivyokwenda nje, kuna baadhi asilimia kubwa ya diaspora ambao wamepata vibali vyao vya kuishi, kwa kusema labda lugha ya Kiswahili wanasema wanajilipua, labda Mkongo, Mrwanda and so on na vitu kama hivyo.
Sawa, yeah. Sawa sawa.
Sasa kwa bahati mbaya sana hapa nyumbani hatukuwa na sheria rafiki ambazo zinaweza zikamfanya kumtambua yule mtu kutokana na asili yake. Sasa mtu kule unaweza ukakuta labda yeye amesema yeye ni Mrundi, lakini asili yake kabisa ni Mtanzania.
Tanzania.
Sasa unapomwambia yeye aje huku aje awekeze katika mfumo wa namna hiyo, inakuwa vigumu kama pale hamna sheria zinazomlinda yeye. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwamba
Yule sasa alijilipua sasa yule.
kwa upande mwingine sasa hiyo inakuwa ni kikwazo kikubwa sana. Na mimi katika nafasi yangu ya ukatibu kama ulivyogusia, swala la ardhi ni moja ambalo ni kikwazo kikubwa sana ambalo kinafanya watu wawe na hofu ya kuja kuwekeza nyumbani. Hili la kusema kwamba Hawawekezi kwa kiwango kikubwa. Mi nalipinga kidogo kwa sababu wako diaspora wengi sana ambao wanawekeza, lakini isipokuwa kupitia watu wengine. Swala la kanzidata linakuwa gumu. Kwa mfano, unaweza ukakuta tayari mtu labda ana uraia wa England au wa Amerika na anakuja anafungua hoteli kubwa sana, lakini sasa ile hoteli anaweza akaamua anaandika mama yake. Sasa hivi kuvitafuta katika hali ile ya kanzidata kwamba ndio huyu diaspora aliyowekeza vinakuwa havionekani moja kwa moja, lakini kwa kweli Watanzania wengi wanarudisha hivyo vilivyo nyumbani. Nigusie kitu kimoja tu kwamba nadhani hivi vyote vitakuwa na urahisi zaidi kwa sababu serikali yetu inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hii sera ya diaspora inakuwa ndani ya sera ya mambo ya nje ambayo tumesikia Mheshimiwa Waziri kasema bungeni, na sisi tumeshirikishwa kama TDC Global kwa kiasi kikubwa kufanya maandalizi ya awali, ambapo tulifanya maandalizi na tukafikia karibia nchi 89 diaspora kukusanya maoni yao, tukatengeneza kamati maalumu ambayo ikatengeneza haya maombi rasmi ya hadhi maalumu kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tukayawakilisha kupitia Mheshimiwa Balozi Slaa. Na katika vipengele tulivyoviomba humo ndani, kwa kuwa bado iko serikalini, sasa tumeshawasilisha serikalini na wanaifanyia kazi na hatujapewa jibu la moja kwa moja, siwezi nikazungumza exact, lakini kwa kuwa umekigusia kipengele cha ardhi, naweza nikasema waziwazi kwamba hicho nacho kiliwasilishwa ili kutufungulia njia diaspora tuweze kuja kuwekeza kwa urahisi.
Na sijui kama sidhani kama sijui, lakini labda utaangalia katika nafasi, lakini kuna yale mapendekezo ambayo mlikutana mkapendekeza, labda japo kwa machache tu, mapendekezo yapi ambayo
Yes. Yes. Mapendekezo makubwa ni ambayo kwa uchache wake yani.
Naam.
Kuna mapendekezo ambayo yanahusiana kwamba diaspora, yani yule mwenye asili na nasaba za Tanzania, pale sheria itakapotungwa basi awe na haki zile za kawaida, kuondoa haki za kisiasa.
Naam.
Akija hapa awekeze kama Mtanzania, akitaka kufungua duka afanye kama Mtanzania, akitaka kujenga nyumba yake afanye kama Mtanzania, lakini pia zile haki za mirathi zisimzuie yeye kumrithisha. Kwa mfano amemuoa Mswidi, amemuoa Mkanada, yani yule naye awe anaingizwa ndani ya ile group la diaspora.
Anahusika. Aha. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hivi vitu vitakapofunguka, amezungumzia kanzidata, vitu vyote vitakuwa rahisi kwa sababu katika zile registration sasa za kisheria kwamba diaspora ni nani, labda kutakuwa na kitambulisho cha diaspora. Sasa pale serikali itapata kanzidata halisi kwa sababu yeye mwenyewe ataenda kujiregister, atasema anafanya nini, anafanya kazi wapi, yuko wapi, kipato chake, na hiyo itasaidia serikali kuweza kujua hata sosi mpya za mapato ya serikali.
Aha.
Mfano mdogo tu nitasema, kwa mfano huu mfano wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 alipotoa kitambulisho cha wajasiriamali.
Naam. Wafanya biashara.
Kilikuwa ni kiwango kidogo, lakini kwa diaspora kwa mfano ikatoka kitambulisho hicho hicho tu cha diaspora kinaweza kikachangia uchumi mkubwa sana. Kwa mfano kwa kupewa kitambulisho cha utambulisho kwamba wewe ni diaspora, labda kitambulisho chenu kina kosti $50.
Aha, kwamba wanao wanachangia. Aha.
Sasa pesa kubwa sana itaingia kwa serikali bila serikali kuwekeza pesa yoyote ile, kwa sababu itakuwa ni pesa inayolipwa tu na diaspora kwa ajili ya kupatiwa kitambulisho na hizo huduma nyingine ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo kwa uchumi kwa kweli tutachangia kwa kiwango kikubwa sana pale panapokuwa hakuna wasiwasi.
Aha.
Niseme hili la mwisho, wasiwasi ulikuwepo kidogo hapa katikati, kulikuwa kuna tofauti. Mheshimiwa Rais Kikwete alikuwa anazungumza njooni mwekeze, njooni mjenge, alafu kidogo kulikuwa kuna mabadiliko hapa katikati kwamba sheria za ardhi zikasimamiwa kama zilivyo, sio zilibadilishwa, zikasimamiwa zaidi kama zilivyo, alafu zikawa kidogo zina watu ndio wakaelewa, hey, kumbe wakati ule nilikuwa nimewekeza, lakini labda sheria hii ilikuwa inanibana ambayo iko hivyo.
Naam. Kama zilivyo.
Kwa hiyo hali hiyo ya wasiwasi ndio inaweka kwamba kuona diaspora hawataki kujitokeza moja kwa moja, na huku serikali pia inasema mjitokeze moja kwa moja. Lakini jambo la mwisho kwenye hiyo statistics, tuangalie Watanzania wengi wameanza kwenda nje miaka ya 80 90.
Aha. Naam. Naam.
Sasa ikilinganishwa na Kenya ambao wao walikuwa wanakwenda sana nje miaka mingi, inakuwa si sawa sawa kiuchumi kuwalinganisha, kwa sababu wao wako wengi zaidi, wanaenda muda mrefu.
Muda mrefu. Muda mrefu ameanza kwenda. Aha, sawa sawa. Mimi nashukuru sana kwa majibu yako, ufafanuzi. Naona muda wetu kidogo nakimbia. Lakini sasa nataka nifahamu kama kuna hoja si tu Tanzania, hii hoja ipo katika mataifa mbalimbali. Niligusia pale katika mjadala wa Sudani Kusini, na sijui mnafanyaje kazi, lakini utalijibu baadaye kidogo hilo. Kwa diaspora kidogo swala pia la usalama limekuwa likigusiwa sana. Diaspora wanaweza kutumika vipi, kwa sababu wengine wana hofu kwamba wanaweza wakachafua, wengine kwa sababu tunajua kuna baadhi ya watu wengine wanachafua taswira ya taifa lake husika likotoka. Uligusia kila mtu na mtazamo wake.
Kwa nini hii hatuendi pamoja, tunakuwa hivi ama tunafanyaje katika hili? Inawezekana labda ndio linaleta hofu hata kwa baadhi ya vitu inakuwa kikwazo.
Ukitazama kama ambavyo nimesema kwamba tukiwa na fikra, yani mimi diaspora nachukulia kama vile ambavyo anakuwa baba wa familia. Unavyotoka nyumbani kwako, unavyokwenda kutafuta, unakwenda kwa dhana ya kwamba familia yako ionekane inasogea mbele na wewe uwe chachu ya kuweza kuwasogeza mbele. Sasa wenzetu wa diasporas wakiondoka na fikra hiyo ya kwamba kutoka kwao nje ya mipaka ya Tanzania wanakwenda ili kuifungua Tanzania, kuifungua kiuchumi kwa maana ya fursa watu wajue, lakini hata wao wenyewe wanachokipata kuja kuwekeza nyumbani. Ile dhana ya kuisema vibaya inaweza ikaondoka. Unajua, unaweza kuwa mfano mzuri wa Kenya. Kenya na wenyewe wana matatizo ya ndani kama nchi yote inaweza kuwa nayo kama sisi tulivyo. Lakini ni aghalabu sana kumkuta Mkenya anaisema Kenya vibaya. Zaidi atatoa taswira ya kwamba kuonyesha kwamba ile nchi iko mbali na ina mazingira mazuri rafiki ya kuja kuwekeza, naye anaweza kukushawishi kuwa sehemu kama unataka kufanya uwekezaji. Ambayo kidogo kwa sisi ambao kama alivyosema ndugu yangu, labda kwa sababu wengi walichelewa sana kwenda nje, mtu anaamini akisema kuna tatizo kwake inaweza kumrahisishia wakati fulani aidha kuweza kupata hadhi ya kikimbizi kama hajajilipua, kama alivyosema ndugu yangu kwamba akienda na passport yake akisema kule kwangu mimi labda kubaya sana, basi kwenye kuhakikisha nyaraka zile anapata za ukazi itakuwa jambo rahisi zaidi.
Ndio inakuwa ni manufaa.
Lakini bila kujua kwamba taarifa zake zile anazozitoa zinazuia waliobaki nyumbani kuweza kupata fursa ambazo zingeweza kupatikana kama ingeonyesha kwamba kuna mazingira mazuri. Na kikubwa ambacho mimi nikisema ya kwamba sisi pia tukiwekeza kwamba kama nataka kwenda nje, wacha nitafute ujuzi ambao utanifanya mimi niweze kupata sababu ya kukaa kule. Mfano mimi nikupa mfano wa Zimbabwe.
Naam.
Wazimbabwe wengi wako nje na hasa hata Uingereza wako. Lakini kwa nini wako? Kwa sababu wao waliwekeza kwenye kujifunza elimu ya afya. Na kwa sababu elimu ya afya ina uhitaji mkubwa duniani, kwa hiyo wao wanakwenda, anapata vibali, anaishi Uingereza, anafanya kazi, anawekeza nyumbani. Lakini hawaendi kwa kusema labda hali ya kiusalama Zimbabwe ina matatizo ama kitu fulani kiko hivi. Kwa hiyo na sisi tukianza kufunguka katika fikra hiyo ya kwamba kama mimi na mawazo ya kwenda nje nchi fulani, kule kitu gani nikienda nacho kitanifanya nionekane na uhitaji, basi tunaweza kubadilika, na hasa kama tukiweza kutumia hata hizi balozi zetu, kwa sababu naamini balozi zetu zina taarifa za kutosha. Leo ukimuuliza balozi labda ambaye yuko mashariki ya kati, kumwambia bwana, mimi nataka kuja huko, kuna kitu gani naweza kufanya kama Mtanzania? Anaweza kukuambia labda huku anahitajika zaidi labda mafundi mchundo ndio kuna uhaba.
Naam.
Leo unaweza kwenda kwenye vyuo ambavyo vinafundisha, ukipata ile unaweza kwenda ukaishi ukafanya kazi, baadaye ukaja kuwekeza nyumbani. Na hasa tukionekana dhana ya kuonyesha kwamba tukionekana kwamba kuna migogoro kama nchi zingine ambazo zina migogoro labda Kongo, itanirahisishia kupata paperwork. Ile kidogo inaweza kuondoa. Na vile vile hata diaspora wakianza kutoa elimu ya kwamba kuishi nje si lazima uonyeshe nchi yako ina matatizo. Unaweza ukaishi nje hata kama nchi yako unaonyesha iko nzuri na maendeleo, lakini ukifanya nchi yako ionekane kuwa nzuri, manake hata siku wewe unaweza kusababisha wale watu wa nje wakaja kuwekeza kupitia wewe na ukapata manufaa ya kiuchumi. Nje ya kwamba ukakaa katika hadhi ya kikimbizi ukawa unapata zile ruzuku ndogo ndogo za mwezi ambazo haziwezi kukufikisha popote na hazileti sana utofauti na kama tu ungebaki nyumbani na kuendelea kufanya shughuli zako.
Ndio kuwezesha kuishi. Sawa sawa.
Kwa hiyo mabadiliko ya kifikra nadhani ndugu zetu wa TDC lazima wawekeze. Na vile vile wawekeze kwa ambao wako nje, lakini hata walioko ndani ambao wanataka kwenda nje.
Sawa sawa.
Wakianza kuwekeza hivyo na kuanza kuwapa watu elimu katika mtazamo huo, naamini ile tatizo kwamba mtu tu anafikiri kitu fulani anaandika kinakwenda all over, lakini baadaye kinaharibu taswira ya nchi yenyewe, na unakuta hata wale wachache ambao labda kama mimi na wewe unajaribu kutafuta mwekezaji kutoka nje, anasema na wasiwasi kuja kuwekeza kwako kwa sababu sina uhakika na hali ya kiusalama. Lakini ukitazama kuna viashiria gani unavikosa zaidi vya kimsingi. Kwa hiyo nadhani wakiweza kuwekeza kwenye elimu ya namna hiyo na kuhakikisha kwamba watu wanabadilika kifikra, basi na sisi itakuwa ndugu yetu akiwepo hapa, akiwa kule nje Sweden, anaweza akasema kwamba Tanzania the best country kuliko nchi nyingine yoyote, na anajivunia kuwa Mtanzania badala ya kuogopa kusema bana nikisema anajivunia kuwa Mtanzania watasema kwa nini huko huko pepa nyaraka zako sasa inaonekana ukizi vigezo.
Ni swala la elimu. Aha. Kabisa. Sawa sawa. Itakuwa ni tatizo.
Kwa hiyo ni lazima tuwekeze kwenye hilo, kwenye kuwekeza kwamba watu wabadilike fikra, lakini watu wapate elimu stahiki na wajue kwamba kuna njia nyingi ambazo mtu unaweza kuzitumia kwenda kuishi ughaibuni.
Yes. Sawa sawa. Sawa sawa.
Si lazima tu kigezo cha kiusalama.
Aha, sawa. Bila shaka hili ni swali kwako muhimu sana.
Hili ni swali muhimu sana ambapo watu wengi wamekuwa wamezungumzia swala la usalama kwamba labda swala la usalama ndio linafanya hivi mambo ya diaspora yasiende haraka au kuna hili na hili, lakini mimi naliangalia kidogo tofauti, kwa sababu tutakapokuwa na sheria rasmi ya kuwatambua diaspora, unapomtambua mtu huyu ni nani, yuko wapi, anakaa wapi, anafanya nini, ana watoto wangapi, mke wake ni nani, ana shughuli gani za kimaisha, tayari serikali itakuwa na data nzuri sana ya kuweza kukuza usalama.
Naam.
Kwa sababu tatizo kubwa linakuja pale watu wengi wanapopiga kelele. Mwingine anaweza akasema anapiga kelele, mimi nishachukua uraia wa Marekani, sijali chochote kuhusu Tanzania, anapiga kelele. Kwa hiyo automatically kama yeye hata kuwepo kama yule mshiriki wa diaspora ambaye anataka kuwa Tanzania na kupitia utambulisho ambao utatokana na vitambulisho hivyo, automatically hatutamuita tena huyo Mtanzania, kwa sababu anatuchafulia diaspora wengine wengi wenye nia njema, kwa sababu siku zote inajulikana wenye makelele mabaya ni wachache, lakini huwa wanapiga sana.
Sana. Inafika mbali.
Lakini wanafika mbali, wanapiga, wanarudia, wanarudia, lakini wako diaspora wengi sana ambao tunafanya nao kazi, wenye nia njema, wanaoitangaza nchi yetu kwa kiwango cha juu kabisa kabisa kwamba ni nchi njema, na nina imani hii sheria itakapotoka kwa kweli tutaenda kwa kasi kubwa sana, kwa sababu serikali itakuwa imetutambua.
Naam.
Ni mtu akija hapa anajulikana, John kutoka Canada amekuja hapa, ana mke, ana watoto, hawezi kuja hapa akaanza kufanya mambo yasiyokuwa na maana. Kingine kitakachosaidia pale mtu anapowekeza lazima aje. Kwa mfano nchini Sweden ukijenga nyumba, hata wewe sasa hivi ukinunua nyumba, mali ambayo haihamishiki, automatically wao wanakupa vibali vya kuishi. Sasa automatically kama mtu atakuja atawekeza hata iwe nyumba ya vyumba vitatu vinne, automatically atahitaji kurudi hapa nyumbani kuipaka rangi siku moja au kusalimia ndugu zake.
Naam.
Sasa mtu kama huyu anajua kuna sheria nyumbani, kwa hiyo hawezi akaendelea kutumika kwa mfumo mbaya, kwa sababu sheria za nyumbani zitambana pale atakapokuja. Lakini atakapokuwa hana kitu ambacho kinamlazimisha kurudi nyumbani, anaweza akakaa kwa hiyo miaka 10, miaka 20, anasema vibaya, anasema mimi Tanzania toka nilipopanda ndege, wengine wanasemaga mimi nikipanda bana ndio basi.
Bila chochote.
Sasa tunao watu wa namna hiyo. Kwa hiyo nadhani hivi vivutio vikiwemo sheria hii ikitoka na mazingira mazuri yakiweka, yatakuza usalama wa nchi yetu kuliko kuupunguza kama wengi wanavyofikiria, kwa sababu polisi watakuwa wanajua, immigration itakuwa inajua kabisa bwana Makaya yuko Sweden, anafanya kazi hii, ana watoto watatu ambao nao ni wana asili na nasaba ya Tanzania, anakuja hapa kwa shughuli hii.
Mazingira mazuri ya
Kwa hiyo hii itarahisisha sana kuzuia haya mambo yanayoendelea, na pia italeta wivu wa kimaendeleo kwa diaspora, kwa maana kwamba wale wanaowekeza nyumbani watawafanya wale ambao hata walikuwa hawataki kuwekeza nyumbani kujisikia kwa nini nisiwekeze, kwa sababu lazima tukubali ukweli, kuwekeza nyumbani ni rahisi kidogo. Kwa mfano mtu ukiwa na dola 50,000 unaweza ukafanya jambo kubwa sana hapa Tanzania kuliko Sweden. Maduka unakuta yote ni cheni, mtu mmoja na maduka 200, 300, huwezi ukaanzisha duka lako mwenyewe au hoteli yako ndogo, wote wanashirikiana katika namna hiyo. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa swala la usalama litakuwa bora zaidi pale tutakapokuwa na sheria ya diaspora na watu kujirejista moja kwa moja kuliko watu wanaofikiria kwamba hawa tukiwaleta ndani tutakuwa na tatizo la usalama.
Mazingira mazuri. Na sasa hivi mnafanyaje mkiona mwenzenu labda diaspora, ama kama sio mwenzenu diaspora anafanya ndivyo sivyo, mnafanyaje labda katika hilo?
Ndio. Taratibu zetu za kawaida kama ni mwanachama wa Baraza la Diaspora Tanzania duniani, huwa hasa kupitia ofisi yetu ambayo mimi ni katibu, huwa tunawa contact na kuwaeleza kwamba jambo hili unalolifanya sio, iwe kwenye mitandao ya kijamii, iwe kwenye sehemu nyingine yoyote, jambo hili unalolifanya sio na haliruhusiwi kuendelea kufanyika hasa katika mitandao ya TDC Global, kwa sababu hatuwezi tukawazuia. Tuliona baadhi ya wengine wanaenda kwenye vyombo vya habari kama Al Jazeera na huko hatuwezi kufika, lakini wale ambao wako ndani yetu basi huwa tunawafuata na kuwapa onyo labda mara mbili mara tatu, lakini kama mtu anaonekana asikii na anaendelea na tabia zisizofaa, basi automatically huwa anapumzishwa kwa muda kutoka kwenye mitandao ya diaspora ambayo inamilikiwa na Baraza la Diaspora Tanzania duniani mpaka pale maelewano yatakapofanyika kati yake na viongozi, ili kuweza kuendeleza taswira nzuri ya Tanzania ambayo wote tunaipigania, kwa sababu si kwa ajili ya mimi tu, kwa ajili ya mtoto wangu na kwa ajili ya vizazi vijavyo, kwa sababu sisi wote tutapita, lakini kama tutajenga hayo mazingira mazuri ya kuweka hizo sheria, ina maana na watoto wetu tunaowazaa huko nje watajisikia huku ni nyumbani na uhuru, na wataendelea kuwekeza zaidi.
Naam.
Amegusia swala la elimu, tuna watoto wengi huko ambao wanapata vipaji vya elimu mbalimbali, wengine ni maprofesa, wengine ni walimu. Sasa hivyo vyote wao watajisikia zaidi kurudi nyumbani. Na niseme wazi, mtu anaweza akasema yeye ni wa Ulaya miaka mitatu minne, lakini ukishafikia umri wa kwetu sisi, nyumbani ni nyumbani.
Ni muhimu sana.
Yes, lazima utarudi nyumbani. Unaanza kufikiria kurudi nyumbani na kujipanga nyumbani.
Sawa sawa. Na labda mwisho kwako tena nikimalizia hapa, tumeangalia kwamba baadhi ya watu wanasema kumekuwa kuna wakati mwingine pia mkanganyiko, si tu Tanzania diaspora, lakini hata madiaspora wengine, na kwa sababu tuko Tanzania na wewe ni katibu mkuu, unaweza kutuambia mgawanyiko miongoni mwa watu wa taifa fulani. Tulizungumza kwa ule wa Sudani Wale rangi kwetu sisi huo mgawanyiko na mpasuko upo unaojionyesha, na kama upo kama TDC mnafanyaje?
Kwa kweli kwa upande wa diaspora wa Tanzania, kwa mpasuko kama ule ukiuchukulia mfano wa Sudani haupo, lakini unakuta kuna makundi kwa ajili ya interest binafsi. Sasa hilo ni tatizo kidogo ambalo lipo kweli, kwamba unakuta labda mtu fulani anaona interest zake zimekwamishwa kwa namna fulani.
Naam.
Sasa anakuwa na kikundi fulani ambacho kinakuwa kinaleta negative impact katika utendaji wa baraza na vitu kama hivyo. Lakini in general kusema hivi zaidi, nikiona baraza letu na katiba yetu imezuia mambo ya siasa. Kwa hiyo automatically TDC Global haihusiki na swala lolote la kisiasa la kivyama, lakini hilo nalo labda ndio nilizungumzie kidogo kwa sababu wapo diaspora ambao wako interested na mambo ya siasa.
Naam. Siasa.
Mtu yuko kule bado lakini anafikiria kwamba yeye labda aje awe agombee ubunge, agombee nini, asaidie vyama vya siasa.
Au wasaidie vya siasa.
Sasa hilo kidogo linatupa tatizo kwa upande wa baraza, kwa sababu unakuta saa nyingine wanataka kutulazimisha kama baraza tuingie katika mambo ya kisiasa. Kwa mfano tunapomkaribisha Mheshimiwa Spika, wao wanakuwa wanamchukulia labda Mheshimiwa Spika ni mwanachama wa CCM, lakini sisi kama baraza tumemkaribisha Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aha.
Sasa hapo kidogo ndio unaweza ukakuta kaja maneno labda hawa wako kwa upande hivi, lakini lazima tushirikiane na serikali iliyoko madarakani ambayo kwa ujumla ndio hiyo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa kuna mkanganyiko upo.
Ili tufikie popote, bunge na vitu vingine. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama baraza tunashirikiana na serikali iliyopo madarakani na hayo mambo yanakuwa hatuyaingizi katika katiba yetu.
Aha. Sasa naona muda wetu tumeambiwa umekwisha. Goodluck, labda neno lako la mwisho kabisa kuhusiana na hii mada yetu ya diaspora kwa sekunde 30. Tumeweka muda unaona tumeambiwa umeisha.
Kikubwa ambacho labda nachoweza kusema kama ambavyo wamesema wamepeleka mapendekezo, basi wale wanaohusika waweze kuyaharakisha, kwa sababu na kama sera yetu ni diplomasia ya kiuchumi na tunataka kufungua nchi yetu, tumetengeneza miundombinu mikubwa sana ambayo inaweza kuwezesha uchumi, na ili uchumi uweze kumilikiwa na wananchi lazima tuwatumie diasporas wetu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ile dhana ya kwamba lazima tuwe na sheria ambazo haziwatambui ama zinawachelewesha, tunapaswa tuanze kuibadilisha, hasa wale wanaohusika, na kutazama namna bora ambayo inaweza kutengeneza faida kwetu sisi na wao vile vile. Na tukiweza kufanya hivyo, naamini itachochea ukuaji wetu wa kiuchumi, lakini vile vile zile taaluma walizonazo basi inaweza kutusaidia na kubadilisha mambo, kwa sababu hata Uchina wenzetu ambao wamebadilika walipeleka watu nje, wakarudi nyumbani kushauri, leo wako pale walipo. Kwa hiyo ndio kwa ushauri wangu namna hiyo.
Sawa sawa. Sasa katibu, kuna lolote labda la mwisho?
Ya, mimi ni kwa kweli napenda kuishukuru serikali katika hili swala zima la diaspora kwa sasa hivi na kasi wanayokwenda nayo.
Naam. Naam.
Kwa tumesikia kwamba wakisema kwamba hii sera ya mambo ya nje ya Tanzania ambayo sehemu kubwa itakuwepo katika hii sera ya diaspora itakamilika ndani ya mwaka huu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nishukuru serikali sana kwa hatua inazozichukua, na pia nipende kuwahakikishia Watanzania wenzangu wote kwamba asilimia kubwa ya diaspora wanaipenda sana Tanzania na wanaisemea sana vyema Tanzania popote walipo, na tuko tayari kabisa hata kabla ya hizi sheria bado tunawekeza.
Aha.
Ingawaje na wasiwasi. Kwa hiyo nadhani kwamba vitakapokamilika hivi tutakuwa na flow nzuri kati ya Tanzania na diaspora, na huu ushirikiano utaweza kuisukuma nchi yetu na kuipeleka mbele sana.
Ehe. Aha. Sawa sawa. Sawa sawa, nakushukuru sana.
Asante sana.
Na nakushukuru sana Goodluck Nyingo, nakushukuru sana Adolf Makaya, nakushukuru sana Katibu Mkuu TDC.